Ni kijana ambaye una ubunifu mkubwa sana kwenye upande wa uwekezaji. Issa Tambuu inajulikana sana Tambuu Motors, lakini ni mwekezaji sana kwenye real estate baadaye. Unajenga sana mwamba. Kwa nini uliamua kukimbilia huku? Uliona wapi? Watu wanasema kujenga ni kufukia pesa.
So vibaya ukipata pesa ambayo unaona sasa hii ngoja nifanye kitu cha ziada ambacho kinaweza kanipa faida baadaye kwa maisha ya baadaye. Sio vibaya kujenga, inahitaji pesa na gharama, lakini kama unakuwa na uwezo basi unaweza kujenga. Kujenga ni kitu kizuri. Kwa mimi napenda sana kujenga na kila siku najenga, kila siku mimi niko site. Haya.
Unapenda kujenga, kila siku uko site. Tuliona bwana 1.3 billion gorofa moja ilisimama pale kwa DC wa Instagram Mwijaku. Sasa hizi tunaambiwa ni bilioni 3.9 kama sikosei. Baba Levo anasimamisha mjengo. Juzi nimekuona umeposti uko site na though ni gorofa moja. Uzuri wewe unatuonyeshaga uhalisia kuanzia hatua zilivyo mpaka ngome inakamilika. Tuje kwenye hizi gharama za mijengo. Inaonyesha mnatumia gharama kubwa sana kwenye kujenga.
Kujenga siku zote ni gharama, lakini bahati mbaya tu hao wenzetu wanaongeza sifuri, wanawatisha. Lakini ni watu ambao wanataka kutengeneza tu content na nini na nini, lakini ujenzi wa bilioni 3 ni mradi huo. Ni mradi wa serikali. Kwa hiyo ni nyumba tu za kawaida ambazo zina cost. Nyumba kama Baba Levo kikawaida foundation itakula milioni 500, 400, 600 kwa sababu kutokana na ukubwa wa eneo. Nimeona ni kama kitu kikubwa hivi, bado sijakifanya research vizuri. Lakini ujenzi inahitaji uwe tuna pesa, lakini sasa si hizi pesa wanazozitaja hao wenzetu zinakuwa zimevuka kiwango kikubwa, Watanzania wataogopa. Kujenga sio kazi, kazi kutafuta pesa, lakini na pesa yenyewe si kubwa kiasi hicho. Umenielewa eh? Yeah.
Unaweza ukazungumza kwa sababu kwa experience ulionayo. Mtu akakatishwa tamaa, sasa kama mtu alisimamisha hapa bilioni 1.5, bilioni 3.9, mimi nitaweza kweli?
Naam, na mbona kuna nyumba ya Mwijaku nishatolea ufafanuzi na niliwaambia. Na nadhani ndio ilikuwa interview yangu bora kuliko ya mtu yoyote aliyozungumzia ujenzi wake. Ile nyumba nilisema thamani halisi, lakini hata ya Baba Levo mwacha tumwache amalize, alafu atakuja kutuletea gharama yake halisi. Kakangu Peter Msechu alisema yule bwana atakutana na finish, kwa finish ndio inakula pesa. Kwa hiyo tumwache, anaweza akashangaa ameweza akatumia bilioni 7. Kwa hiyo tumwache amalize, mwache amalize atatuletea, alafu watu wa ujenzi tupo, tutawachambulia, tutawaambia bwana gharama halisi ni hii hapa.
Sio 3.5. Lakini nadhani inaweza kuleta heshima sasa kwa influencers ambao wamekuwa wakifanya hizi kazi, akiwemo Doto Magari. Sasa hizi huwezi kumwacha kabisa. Sasa walikuwa wanamsema sana ndugu zake. Samahani, sitaki nikuingize kwenye vita yao, lakini unamfahamu Doto, unajua kinachoendelea. Mwijaku na Baba Levo wanasema Doto Magari hawezi kuwagusa kwa namna yani hawezi kuwafikia kwa namna yoyote. Wana mijengo, wana nini, Doto Magari mpiga kelele yule pale na mama Kizimkazi. Una kipi cha kuambia?
Haya ni maneno tu, lakini mwisho wa siku riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Tuwaachie wao maneno yao, lakini kila mtu Mungu anampa vile anavyomkadiria. Kwa hiyo atajenga nyumba na huyo atajenga nyumba, atajenga, kila mtu atampa vile Mungu amemkadiria.
Okay.
Sawa.
Sawa. Nisikuchoshe sana, tumalize na hili. Ni kijana, ni mfanyabiashara. Mikopo haikwepeki. Ni kweli unaweza kufanya biashara bila mkopo au unaweza ukasimama vile vile hata ukiwa na mikopo?
Unaweza kufanya biashara bila mkopo, kwa sababu mimi nategemea, unajua mimi ni Muislamu, siku tu kuna mikopo, kuna riba, ni haramu. Kwa mimi nasimama bila mkopo aina yoyote, lakini mwisho kile kiasi cha kwangu kidogo najaribu kujizungushia hicho hicho, na mwisho wa siku napata kile kidogo na maisha yanaendelea. Yeah.
Mdogo wako, we ni brother, upo kwenye game muda mrefu, amekuwa na changamoto kidogo na haya mabenki Harmonize. Kuna dalili anatakiwa alipe kiwango fulani cha pesa ambayo aliikopa hajairudisha kwa wakati, lakini kinachozungumzwa zaidi hakutii mamlaka ama amri ya mahakama kwenda kuripoti mahakamani. Kama brother, najua unalifahamu vizuri, una kipi cha kumwambia kama mdogo wako, lakini pia wanamuziki na wafanyabiashara wengine ambao huenda wanategemea mikopo?
Unajua sasa mwisho wa siku mikopo ni kitu haramu, Mungu amekikataza. Kwa hiyo ukija kuniuliza ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenikataza, nitakwambia kifai kabisa kabisa. Na kwa Harmonize, kwa sababu mambo yameshafika kwenye vyombo vya sheria, atafuata sheria, nadhani mwisho wa siku atafikia lengo tu zuri, kwa sababu lengo la mabenki ni deni lilipwe, na lengo la Harmonize ni mteja wao alipe, na mwisho wa siku atakaa meza moja, tunaweza kufanya biashara haya kwa pamoja. Lakini mwisho wa siku riba haifai, nini mikopo haifai, kwa ndani yake na riba, na sisi dini yetu ya Kiislamu imekataa.
Mtoto wa Kiislamu mwenzio yule, na wote mnaifahamu vizuri dini.
No, sasa
Tukumbushane, kuna kujisahau kidogo.
kwa sababu kuwa mtoto wa Kiislamu na kutokufuata sheria vitu vitu tofauti. Dini yako imekukataza, ni wewe na nafsi yako ndio unaenda kufanya. Kwa hiyo sasa haiwi halali kwa sababu dini imekukataza umefanya. Harmonize akifanya haiwezi kuwa ni halali. Dini imekataza. Kwa hiyo hata kama dini imekataza kuzini au kizini haiwi halali. Haitakiwi tu kufanya. Kwa hiyo nawakumbusha, kwa sababu utapanda kwa kasi, mwisho wa siku utaporomoka kwa kasi. Yeah.
Maliza na hili Issa. Najua uko busy, simu zinaita, tusikupotezee muda sana. Zungumza na kijana wa Kitanzania anayekutazama leo hii. Ndoto yake ni kufikia hatua ambayo Issa Tambuu anayo kwa sasa, Doto Magari anayo kwa sasa, Tambuu Motors ziko pale. Hawa hapa zungumza nao.
Mimi kwanza nataka niombe kitu kimoja, wasikate tamaa. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anakupa kile unataka. Ukimuuliza Doto Magari miaka mitatu nyuma alikuwa ajui hata kuna siku atakuja kuitwa na rais, anatajwa mbele ya hadhara, watu wanashangilia. Kwa hiyo yote ni ufalme wa Mungu. Mungu akisema akitaka kukupa akuandikie barua. Na Mwenyezi Mungu anasema alichokukadiria wewe hakuna mtu yote anaweza kukichukua, na kile ambacho hajakukadiria wewe hakuna mtu yote anaweza kukupa. Kwa mwisho wa siku tumwamini Mwenyezi Mungu, tufanye kazi kwa bidii, tuwe waaminifu, tutafikia tunapotaka kufika. Lakini mwisho wa siku sisi ndio tulikuwa tunatarajia hili siku moja, na rais naye aone mchango wetu ni upi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nimefurahi sana, lakini namuombea mambo makubwa zaidi zaidi kwa Doto yamfikie. Lakini na kwa upande wa rais tunamshukuru kama sisi vijana wake tumefarijika, tumeona namna gani kumbe hata yeye anaweza akatutia moyo wa kutupa hamasa, kwa sababu ukiona unafanya kitu mpaka rais kimemfikia na ameweza kukielewa, ni kitu ulikifanya ni kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana sana sana, na namwombea tu Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais apewe afya njema, aongoze taifa letu vizuri na zaidi ya hapa, na mpaka ya kuongea naisha, eh. Lakini mtu ambaye nimefurahi, mimi binafsi nimefurahi kwa upande wa Doto, kijana wangu tumekuwa naye zaidi ya miaka 3, tumeanza toka hamna kitu, lakini leo paka taasisi kubwa kabisa ya nchi imeweza kumtambua na kumtaja, ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana sana sana, ila kwa upande mwingine nasikitika kwa sababu atanikomesha sana kwa maneno.
Unajua lazima akunyoshe.
Atanikomesha sana kwa maneno. Itabidi na mimi sasa niongee, jamani mama, na mimi kijana wako nitasemwa siku moja kwenye event chochote, nijipenyeze penyeze na mimi nipate picha nimlipe huyu.
Okay, tofauti na watu wengi, mimi binafsi naweza nikasema nikakupongeza kwa moyo wako. Jambo la kwanza lililoanza unasema umefurahi sana kwa Doto Magari kwa hatua ambayo ameifikia. Yawezekana wangekuwa wengine angeona Doto sasa ndo namkosa hivi. Nini hasa inaokupa nguvu ama huu moyo wa kueleza wazi umefurahi zaidi kwa ajili ya Doto Magari?
Mimi ni muumini wa mafanikio ya mtu mwingine. Mimi dini yangu inasema ukimwombea mwenzio kheri, Mwenyezi Mungu anakulipa wewe zaidi. Kwa mimi hata timu yangu ingi wanaijua, mimi mtu wangu, mimi niko radhi mwingine apate. Napenda sana maendeleo ya mtu mwingine. Kwa hiyo Doto ni mtu ambaye tumekuwa naye toka zamani, tumeanza kuposti mitandao ya kijamii, Doto amemjua watu, lakini mimi nashukuru sana Doto anakuwa mkubwa na mimi nataka awe mkubwa zaidi ya mimi.
Uogopi?
Siwezi kuogopa kwa sababu mwisho wa siku Allah anampa mtakaye hizi riziki, lakini Mwenyezi Mungu anampa amtakaye. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo kwa mambo ya riziki Allah ndo anakadiria. Umeshanielewa? Kwa hiyo hizi kadari za Allah Doto ashapangiwa itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo huwezi kuchukia, huwezi kufanya. Mimi nafurahi na namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwenye aonekane zaidi, ang'ae zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimefurahi kutoka moyoni kabisa kabisa.
Ni kitu ambacho nimefurahi kutoka moyoni, maneno ya Issa Tambuu, rafiki, bosi.